Shukran sana mtazamaji kwa kuendelea kuwa nasi kwenye taarifa za Dira ya Wiki. Sasa hivi tumtambue shujaa wetu wa wiki. Kwa wale ambao mnaungana nasi kwa hivi sasa, tunawakaribisha sana. Ni kitengo ambacho tunatambua mtu ambaye anafanya kitu ambacho kinalenga kuyabadili maisha ya wengine katika jamii. Na leo shujaa naye tupambia sehemu hii ni Torez. Nataka nikuite Torez, nikuite Sam ama nikuite Omollo ama nikuite Mng'aro Mtaani?
Torez Sam. Vyote unajua sasa mimi natambulika kama Torez Mtaani, Torez Sam, but mimi ndio mwanzilishi wa Mng'aro Mtaani, so naitwa zote.
Naam.
Wengine wananiita Mng'aro Mtaani, wengine wananiita Torez. Omollo ni jina ya baba, mimi naitwa Torez Sam Oduor.
Oh.
Omollo ni jina ya father.
Naam, hapo ambapo umejitambulisha, labda hapo ndio tuanzie. Wewe ni nani?
Mimi kwanza, mimi ni mzazi, mimi ni baba, mimi ni Mkenya,
Na umebarikiwa mtoto mchanga.
mtoto mchanga Trevor.
Pongezi sana. Naam. Naam, tueleze safari yako ilikuwa vipi, ulianzia wapi? Ulikuwa kijana wa kuranda mtaani, ulijipata kule vipi?
Unajua Zubeida, thanks, lakini nasema kwamba mimi nimelelewa pale Korogocho, pale place inajiita inajiita Grogon. Hapo ndo nimelelewa. So pale Grogo tulipoishi tumekuwa na changamoto mingi sana juu sisi wenyewe tulikuwa tunaishi karibu na Dandora dump site. Na hiyo Dandora dump site ilikuwa wanamwaga chakula. So unajua pale is the largest dump site. Sasa pale kila mara walikuwa wanakuja wanamwaga chakula, wakimwaga chakula pale, sisi naye tukienda shuleni tunakosa kitu ya kukula, njaa. Tunaona watu tukicross ile ng'ambo nyingine, tunaona wale vijana wengine ambao hawaendi shule wanakuja na vyakula kutoka kule. Sasa sisi tulivutiwa sana juu ya kwenda kule dump site. Na pia nilipokuja nikapoteza wazazi, sasa nikaishi na anti yangu pale pale Korogocho ambaye anajulikana kama Rose, na tulikaa keti naye hapo sana. So unapata maisha ilikuja ikakuwa mangumu sana kabisa. Na ndivyo nikajipata pale katika Dandora dump site. Na tulienda pole pole mpaka nikajipata nimekuwa kule ndani kabisa.
Alafu kisha uliondoka lini na ni nini ambacho kilikusababisha wewe kuondoka mitaani?
Kuondoka mtaani sijaondoka, nimeketi huko kabisa. Kitu ya kwanza ni kwamba ni kupewa mawaidha, mnaitaje? Kupewa ile kuzungumziwa, ushauri ya mawaidha.
Ushauri, mawaidha ni sawa.
Aha. Tena pia kulikuwa na nini rescue center ambayo ilikuwa pale chini, ilikuwa inaitwa Boma Rescue. Kulikuwa na kanisa, mimi ni Mkatoliki, napenda kanisa kabisa. Pale kulikuwa na church ambaye pia tulikuwa tukienda tukioga kila baada ya wiki, tunaenda pale chini pale Boma Rescue. Tukikuja huko kanisani pia tunazungumziwa ubora wa kujibadilisha kimaisha. So mimi niliona ni vizuri kujibadilisha kimaisha. Isipokuwa ilikuwa ngumu sana. Juu pale ukishaingia ni is either usahau kabisa masomo, uanze kushika miela kidogo. Juu pale utapata vijiko, utapata plastics zimetupwa, uziokote uende uziuze. Na pale ukianza kushika pesa ni kama umeingia kwa ajira kwa mapema. Na once mtoto mdogo ambaye amepata pesa mapema ni kwamba hawezi rudi tena darasani. Na sio kupenda kwetu, unapata ile maisha tulikuwa nao pale ni kwa sababu per day unapata pale kwa slum, mama mwingine amekosa labda chakula, anafulia watu ndiye apate pesa, labda ndiye alishe nao watoto wake, labda ako na watoto wa sita. Hivyo hivyo hata anti yangu labda alikuwa amekosa zaidi, ndio kwa maana alikuwa tunaingia hivyo. Na unapata ukienda kule KCC wanamwaga kule maziwa ambayo imebakisha kama wiki moja iharibike. Ukienda kule utakunywa maziwa, utakuja uuze.
Naam.
So unapata maisha inakuwa hivyo hivyo. So mimi nilipozungumziwa nilikuwa nikitoka on and off, na kuja shuleni tena, nikisikia nimeona hainipeleki poa najikuta kule hivyo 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 mpaka siku nyingine nikajipata nimekwamia huko. Lakini sasa nika grow, the more you grow there, the more unazidi kusahau yale masomo na mengine mengineo.
Naam.
Na pia unapata wengi wetu walikuwa wameshaanza kujiingia, tunaketi pale kuna baridi, utaingia kwa drugs, unaona? Ukuta kuna baridi sana, utaona lazima upige glue, upige hizo vitu kama kupiga, yani ni lazima utumie, hiyo ni sheng, lazima utumie, unaona?
Wewe mwenyewe uliingia kwa drugs? Naam, na hii safari ya Mng'aro Mtaani ilianza lini?
Sio Mng'aro Mtaani mimi mwenyewe sasa maisha ikakuwa ngumu kabisa, nikaona vijana, lakini mimi nimekuwa nikitamani sana ku give back. Hata nilipokuwa pale nilikuwa najaribu kusaidia watu ile nguo niko nayo nini, lakini unajua pia hapo katikati tulikuwa tumeanza kutolea watu manguo. Ukianika nguo yako Zubeida, mimi nakuja naianua naenda naiuza, ama naivaa. Sana sana tulikuwa tukiibia wanaume, mtu ameweka kiatu kizuri sana, Kwa slums sana sana, sisemi zote, lakini unapata kulikuwa na hiyo nyakati ambayo ukiweka kiatu mtu anataka kuja aichukue aenda ivae. So nilikuja kuona vijana wengi wanaingia kwa crime kwa sababu ya kutaka kuvaa vizuri. Wasichana wengi pia wanaingia kwa hizi maneno zingine ambazo mnazijua kwa sababu ya kutaka mavazi nzuri. So mimi nilipotoka pale, nilipobadilishwa maisha na World Vision, walipokuja wakanipatia nafasi through kanisa, nikachagua kile kitu mimi nataka kufanya, nikajiamulisha mimi mwenyewe, nikarudi shule, nikasomea journalist, mass communication, nikaanza ku give back. Sasa nikasema sasa acha nianze ku give back kwa sababu nimebadilisha maisha yangu na mimi nataka kubadilisha wengine. So 2016 huko 2015, 2016 nikakuwa tu na hiyo roho ya kwamba nataka kusaidiana. Nilianza na nguo zangu, nikaenda na bibi yangu, tukaenda tukapeana pale tulikuwa tunaishi. Tukaona watoto wamebadilisha manguo, wanakaa safi, wakina mama pia wamebadilisha za ule mke wangu. Nikaona kumbe ni kukosa wanakosa, sio ati hawana. Kwa kusema kweli, kuna watu wanaishi katika maisha chochole, maisha ya kukosa, na kuna wale wako nayo na hawajui watazipeleka wapi. Ndivyo ndipo nilipoenda kwa Facebook nikaanzisha hiyo Mng'aro Mtaani. Nilipokuwa nikilala ni kama wito. Nilisikia tu kupewa jina, kupewa kila kitu na Mungu, na ikakuja nikakuwa Mng'aro Mtaani. Na ninasema kutoka sasa hivi Mng'aro Mtaani imekuwa kitu ambayo inasaidia watu juu wamama wengi wanapata nguo za watoto wale wadogo. Tumekuwa tukirespond kwa disasters kama ile ya Solai, Wakenya ni wazuri, tumekuwa mpaka hii ya kijiji fire, tumekuwa tukirespond. Sisi kama Mng'aro Mtaani tuko na manguo ziko, watu wanatuletea through Facebook, na tunasema kwamba ni asante sana kwa watu. Juu pia sasa hivi watu wamekuwa, unaenda unapatia mama nguo, anakwambia mtoto wangu hajakula kitu. Hiyo ni tumbo. Na unapata kwa katika we have three, kuna vitu tatu ambazo za maana kwa maisha. Ni chakula, mavazi na nyumba. Sisi Mng'aro Mtaani tumejaribu kuingililia kwa hii mavazi. Juu ukimpatia mavazi ataenda anunue ile pesa angenunua nayo mavazi, ataenda anunue nayo chakula. Kwa mfano Zubeida, kuna mama pale Korogocho anafanya kazi ya kukata, kununua mboga ya shilingi, anaenda kwa soko anachukua mboga ya shilingi 100. Akikuja hiyo mboga shilingi 100 kuja igawe apate 150. Watoto wake wasita wakule hiyo mboga. Ha? Yeye mwenyewe akule, auze shilingi 40 leo. Kesho is shrink. Itabidi agawe ile ingine ajaze nayo. Kesho ingine akule tena. Huyo mama cha mboga itakuwa imeisha na hana chochote ya kurudi sokoni. Hata fikiria kununulia mtoto nini, hata kukula kwenyewe kutakuwa ni shida. That's why Mng'aro Mtaani imekuja kusaidia. Sisi asifanye haya, na sisi kama members wa Mng'aro wenye tuko nao hatufanyi hizi kwa sababu ya kukua hatunataka kuwa waheshimiwa ama nini. Ni kwa sababu ya ile maisha ambayo mimi nimepitia na ninajua kwamba tunaweza saidia watu kutokana na ile kitu watu wanapata.
Kwa hivyo sasa unatangaza kwenye mtandao, unasema kwamba watu walete vitu fulani ambavyo wako navyo.
Mimi Asante, natumia Facebook sana sana.
Naam.
Facebook nimekuwa nikitumia Facebook na watu wamekuwa wakinisukumia vitu, wanani inbox, wananiambia ni wapi tutazidrop, wanazileta. Nimekuwa pia tumepeana vitabu, tunatumia chiefs all over. Sasa hivi tumeweza kuenda counties. Tunatumia pia mavazi kuleta amani. Unaona, kama tulikuwa kule Baringo kule Mkutani kulikuwa na vita sana dhidi ya three communities kule. Tulichukua nguo tukashirikiana na administration police, AP, tukaenda kule tukaweka mchezo, watoto wakacheza. Tumeenda Kisii County, Nyachenge, tumeenda Kitui hapa, tumeenda Kitui, tumeenda mpaka Makueni. Nairobi tumesambaa kila slum. Tumeenda Mathare, tumeenda slums nyingi sana. So far Zubeida, kama unaweza dhani ni uongo, lakini over 10,000 people wame benefit kutoka kwa Mng'aro Mtaani. Over 4,000 people wametudonatia vitu, vitabu, Bibles, nini na pia vyakula, tunapeana sanitary pads, na wale chiefs wale tunafanya nao wananisikiza juu wanaona ni kitu tunaleta.
Nimeona pia kuna vyakula, kuna taulo za hedhi mnapatia wasichana shuleni.
Watu wasione kwamba chiefs ni watu tu wa kumwaga pombe. Kuna pale nimetumika na chiefs karibu 50 Kitui, niliwaambia nikawaambia tunaleta hizi vitu, na wakasema ni kitu ya maana sana. Hao wenyewe walikusanya manguo hizo area zao na tukaungana na tukapeana.
Na kuna mahali ambapo nimeona pia mke wako anafua zile nguo. Hivyo ndivyo huwa inafanyika.
Asante sana.
Ni wakati gani ambapo inaingia hivyo kwamba anafua, anazipakia zile nguo?
Asante sana Zubeida. Unajua kuna wengine, sio wote, lakini 10% hivi wanadhani kwamba Mng'aro Mtaani wale watu wanaishi katika slums ni wale watu ambaye ni wachafu. Wengine wakisikia kuleta nguo, analeta zile nguo ambazo zina uchafu, zina uvundo, zina matope, na mtu anadhani ameleta kusaidia mtu. Mimi nasema kwa roho yangu, Kwa uzuri tu. Kama unasaidia mtu, patia mtu kitu ambaye hata wewe mwenyewe ukipewa tena unaweza ipokea. So hapo ndio mke wangu anaingililia kuzifanyia sorting na kuzifanyia kuziosha. Kuna zingine ni chafu tu, ni chafu tu, lakini ziko katika hali nzuri.
Nzuri. Naam.
Hizo lazima mke wangu aoshe na tupeane. Pia vyakula, kuna vitabu pia watu wanazileta za masomo, mimi huwa ninapewa, na pia naweka pia kama nini mchezo kidogo, naambia watoto tusaidie kusoma. Ukisoma unapokea hiyo kitabu. So ni kama kuchallenge watoto kwa slums. Juu masomo ni ya maana sana.
Naam.
Kama singesoma singekuwa hapa na bado ningekuwa kule chini. Na pia ni vizuri kurudi, you don't turn back kwa wale pale umetoka. Ni vizuri sana kusaidia watu. Juu kusaidia watu ndio hivyo pia Mungu atakulipa.
Naam.
Yeah.
Na kuna pia michuano ambayo unaandaa sasa hivi hasa pia inaendelea wakati huu ambapo shule nyingi ziko katika likizo fupi. Je, hilo nalo liliingia vipi katika swala hili zima?
Asante sana Zubeida. Unapata kwamba sasa hivi katika mtaa watoto wamerudi hii midterm. Watoto wengi huwa wanapoteza maisha zao katika ile ajali ambayo hujui, sijasema, lakini unapata labda amegongwa na pikipiki, labda alienda kucheza kwingine ameumia. Mng'aro Mtaani tumekuja na midterm tournament ambayo inaendelea jana na leo, ambayo finali ni kesho.
Naam.
Tunatumia hiyo midterm kuweka watoto busy, sio busy haswa, lakini wajienjoy, wacheze, ili tukiwazungumzia juu ya maisha ya ijayo, tukiwafanyia mentorship, tukiwaambia kwamba ni muhimu ujue sports na ni muhimu pia ujue masomo, na inafaa pia uheshimu wazazi wako na uheshimu majirani. Huwezi enda tu kuwakuta pamoja. At that platform tunawapata na tunawazungumzia. Kwa hivyo pia tunasema ni asante sana kwa wale wote ambaye wanatusaidia, juu hivi vyote ambaye ninafanya siwezi zifanya peke yangu.
Naam. Naam. Kuna wale ambao ulikuwa nao katika maisha ya kuranda mitaani ambao umewabadili, na umewabadili vipi?
Yes, kuna wachache. Unajua kitu ya kwanza Zubeida, ni wewe mwenyewe unafaa kujiamulia. Nakwambia kwa leo hata kama tukienda kule kuna wale hawataki kutoka. Hata ngoma ichezwe na iwapewe, waambiwe fuateni hii mkondo, hawezi enda. Lakini kuna wale wanaona mabadiliko kutokana na venye wameniona nimebadilika. Kuna karibu wa 7 wa 8 wametoka na pia wananifuatilia. Hata kuna watu wameanzisha miradi mbalimbali. Kuna watu pia wanaona kuna role model mtaani. Pia kuna machifu ambazo tunafanya nao, akina Nyabuto, akina Toweta ambaye ni DCC. Unapata wanajaribu kuambia vijana kwamba kama huyu alitoka hapa na anaweza fanya hivi, sio lazima uwe na pesa ndio usaidie. Na pia sio lazima pia ukuwe una mtu anakusaidia ndio usaidike. Ni wewe kwanza unaweza saidika, unaweza pewa 10,000 ama upewe milioni na uwezi enda mbali.
Naam.
Ni wewe kwanza ujiamulie kwanza.
Na umetaja pesa, nikaangalia kwamba baadhi ya hawa wanakuletea haya mavazi, vyakula, vitabu, kila kitu ambacho unasambaza, unafanya hivyo bure bila malipo.
Bure, bure, bure.
Kwa hivyo unajikimu vipi maishani? Haya ndio maisha ambayo unaishi, unajikimu vipi?
Asante. Asante sana Zubeida. Mimi mwenyewe ni mwanahabari. Mimi ni mwanahabari. Mimi nimesomea huu wanahabari na mimi huwa ninafanya kazi yangu ya wanahabari.
Naam.
Nafanya kutafuta stories na kupeana.
Naam.
Unaona, hivyo ndo najikimu kimaisha. Kwa ile pesa yangu kidogo yenye nimepata ndio mimi huwa najitolea kununua sabuni, kununua nini. Na pia nikipata mama, juu pia tuna report, unapata mama umempelekea blanketi, hata kule hiyo blanketi. Unapata disaster imefanyika, mtu nyumba yote imeenda, hakuna chochote. Unaona, itabidi uingie mfuko wako. So mimi na familia yangu kuna venye tunajisaidia kidogo, tumepata kazi. Lakini sasa ndio kwa maana natumia hiyo vingine kusaidia familia zingine.
Na mmoja anasema big up Torez, umenipa motisha kabisa, endelea vivyo hivyo. Mwingine anasema huyu jamani shujaa kweli. Na mwingine anasema kwamba endelea na moyo huo huo ambao uko nao wa kuwasaidia watu.
Asante.
Mwingine anasema anakupenda sana na anavutiwa na kile ambacho unakifanya.
Asante.
Kwa hivyo unapanga vipi katika maisha ya kesho?
Asante sana. Unajua, wacha nikwambie kitu moja. Hata juzi last December hapo ni tarehe 20, tarehe 5 niliweza kupewa taji inaitwa Volunteer of the Year Kenya mzima Award, ambayo pia nasema kwa Ministry of Labor. Minister anaitwa Ukutari.
Kuria tani.
Ukur Yatani. Nawaambia asante sana juu walinitambua. Watu wakadhani ina pesa, haikuwa na pesa, haikuwa na chochote. Nilipewa tu ile kutambulika. Na mimi nasema kwamba mimi hii kitu ni, it is charity. Welcome, join me. Na hata ningependa kuomba Deputy President ama rais mwenyewe, juu kuna changamoto. Hizi nguo zinafaa kufuliwa. Hizi nguo sasa hivi niko na nguo zimejaa store, zinaenda kunyeshewa mvua ikianza. Niko na wasiwasi hata mimi.
Unaona, sina fedha za kuzisafirisha, watu wako na mashida. Nilikuwa napanga nizipeleke hata kama ni Kikuyu ama nizipeleke hata kama ni Bomet, lakini kusafirisha ni ngumu. Unaona, sina pali, sina store. Nimejaribu kukuwa na ofisi kama 4, zote nimefungiwa. Juu watu wanaona magari makubwa makubwa zinasimama pale, lakini wanasahau kwamba hao watu wanaleta tu manguo, vitabu nini, wanadhani ninapewa hela. Hii kitu ni kutoka kwa roho yangu. Ni kutoka kwa roho yangu, na hata wale pia wananijoin kama members, huwa wananijoin. Wacha nikwambie Zubeida, nimekuwa na members wengi, but wakikuja kupata haina chochote, wananiwacha mimi peke yangu. Unaona? Mara wanasema oh, mimi ninapewa pesa. Hakuna mtu yote ananipatia pesa mbele ya Mwenyezi Mungu. Mimi hii kitu iko kwa roho yangu, na ilifanya mpaka bibi yangu anajua, mtoto wangu, watoto wangu mpaka wakishinda nguo wanajua hii ni ya Mung'aro Mtaani. Unaona? Wanajua watu wanaleta. Na pia narudishia shukrani wa Kenya, wamesimama na mimi chini ya maji, yani wamekuwa. Kuna wale hata hawataki kujulikana, wanaleta manguo na tuweke kwa Facebook. Wananiambia wameleta, tupeane. Nasema mtu yote ambaye amechangia hivi vitu vyote, kama ningekuwa mbaya ningeziuza. Juu kuna wale pia wamefikiria kwamba mimi naziuza, siziuzi. Mimi nimeishi kwa mtaa, najua ile uchungu watu wanapitia. Najua ile maisha ya kina mama wanapitia ndio walee watoto wao. Ni first nafikiria about food. Kitu ya pili mavazi yatapata. Vingine pia wasichana wetu wanataka kuvaa. Sasa hizi slums wasichana, watoto wengi tunawapatia heels wasichana. Wana heels kama hizi zako tu tunawapatia. Christmas tulipatia watoto kama 400. Watoto wa mama wafikiri kuwanunulia nguo, wanafikiria kununua unga ya chapati. Sisi tunavalisha watoto na tunaongelesha. Kwa hivyo mimi nasema ni kazi ya Mungu. Sio kwamba mimi ni pastor, but ni kitu ambayo iko, ni wito ambayo niko nao ndani yangu. Na ningependa kuambia Wakenya, ningependa kuambia watu wote tushirikiane, tufanye hii kitu, tusaidiane, tusaidie Wakenya wetu.
Naam.
Tuache kungoja wazungu, tuache kungoja politicians, wacha wao wapige political pale kwa bunge, lakini pia hao ni watoto wa mama, wanajua ile uchungu ambayo watu wengine wanapitia, na politicians hawawezi saidia kila mtu kwa sababu kila mtu anawaangalia. Tusiwaonee vibaya kwa sababu juu ni watu ambaye wewe mtu mmoja umepewa uongozi, kila mtu anakutegemea, ni vingumu sana. Na pia ningependa kumshukuru sana Mike Mbuvi Sonko kwa yale ambaye good deeds. Yeye ndio ambassador wetu wa good deeds kwa hii saizi hii Kenya mzima. Tunakuja mwezi wa 4 kutakuwa na World Good Deeds. Na yeye ndio ambassador hapa Kenya. Juu yeye mwenyewe pia ameonyesha ile uzuri ya kusaidia watu. Juzi ule kijana ambaye alitorosha mtoto wake, uliona alimsaidia kwa kazi. So tunasema kwamba tukuwe na Wakenya ambaye wako na kusaidiana. The other thing pia, hizi manguo ambao watu wanaleta, Mkikuyu anaileta, Mluya anaileta, Mkalenjin anaileta, Mjaluo anaileta, mimi napelekea kabila fulani. So tumekuwa na ile theme ambayo tunatumia na inajulikana Clothing for Peace. Juu saa zile Zubeida umenipatia hii nguo, hakuna mwenye atajua kwamba Zubeida ndiye alinipatia hii nguo.
Naam.
Nitampelekea Mkisii fulani kule Kisii, ataivaa. Yeye anasema anachukia Mjaluo. Mjaluo ndiye amempatia longi ambaye ameivaa, yeye ajue amepewa na hiyo nguo. Mkikuyu amenipatia chakula unga hizi, nimemletea Mkisii, Mkamba. Mkamba anasema anamchukia. So tunajaribu pia kupromote peace na kuleta uwiano, peace among ourselves, clothing for peace.
Torez, na kuheshimu na kuvulia kofia, na wewe kama kitengo hiki cha Shujaa wa Wiki kwenye taarifa za Dira ya Wiki, tunakutambua kama shujaa.
Eh? Eh. Asante.
Tunakuvulia kofia, Wakenya wamekukubali na wamekutambua kama shujaa.
Niko na machache tu ningependa.
Shukrani sana kwa sababu ya muda, ulitaka kusema nini kwa ufupi sana?
Yeah. Kitu kwa ufupi sana ningependa kusema hivi. Hii naye naomba tu. Enyewe kama kuna mtu yeyote ambaye anaweza tusaidia na kitu tu, yani place pale tunaweza weka hata kama ni store. Juu Wakenya wengi wanataka kutusaidia.
Naam.
Wanataka wawezi leta manguo mpaka kule Lakisama. Watu wa Lakisama wanatusaidia. Na pia kusafirisha hizi gari na kuziosha, kusafirisha hizi vitu.
Naam.
Mtu atusaidie tu, tusaidiane pamoja.
Naam, shukrani sana Torez. Kilio chako kimewafikia Wakenya na najua bila shaka watakuwa wakiwasiliana nawe kupitia mitandao @Mung'aroMtaani, wale ambao wangependa kushirikiana nawe katika kufanikisha juhudi hizi.
Kwa Facebook.
Wewe ni shujaa na tunakuvulia kofia. Mtazamaji, kabla ya kukifunga kipindi hiki, tupate sehemu yetu ya Fahamu Ishara.